Yangu nakuomba samani.
Naam.
Samani nakuomba, naona sikuelewi.
Bana, nishakusamehe. Mwanadamu ameomba kukosea na ni kawaida, nimeshakusamehe usijali.
Hebu mimi nisikilize ndugu yangu.
Eh.
Hebu samani, mimi ile hukumu pale sija.
Bwana, nishakusamehe.
Bwana, hukumu ile mimi sijaielewa ndugu yangu. Hukumu sijaielewa. Kesi ilikuwa ni kesi gani? Eh?
Wewe ulikuwa na kesi ya madai.
Ndio nadaiwa, si ndio?
Ehe.
Hasa ile kesi mbona mimi sijaielewa ndugu yangu. Naambiwa eti maisha nitakuwa ndani. Eh?
Sasa hapo ndo nishukuru.
Kwa lipi?
Yaani nimechezesha sheria nikaona kwamba ni bora ufungwe maisha kuliko kuanza kuzungushwa zungushwa hivi. Wanakudhalilisha kwamba mtumishi sijui unadaiwa. Yaani ni ujinga, ni ujinga kiufupi.
Hivyo wewe una akili timamu sawa sawa ndugu yangu.
Hebu sikiliza sawa. Ngoja nikwambie kitu. Kesi ilikuwa inasemeje?
Kesi mimi ya madai nadaiwa shilingi milioni 30. Nikasema hivi kwamba wewe usimamie ile kesi na ukanihakikishia kwamba tunamaliza hili swala, si ndivyo?
Sasa mimi nimechezesha sheria, si maibara yamejaa hapa, mimi sinacheza nayo hapa maibara sinajua yote.
Sasa umechezeshaje mimi niingie maisha na mwachia nani ile kanisa jamani?
Yaani wewe unavyofungwa, ngoja nikwambie, mimi nakupambania. Sijataka udhalilike. Hivyo unajua huko mtaani wangekusema sana, ila nikasema nikusababishie kesi ya mauaji, nikakuchezeshia pale, nikakuchapa ya mauaji na nikapiga umeua watu hawa watatu.
Jamani, jamani, jamani.
Sawa? Kwa makusudi. Sawa?
Mimi nakuwa wapi na wapi ndugu yangu?
Wakasema kwamba guilt imeonyesha kwamba wewe guilt una makosa ya mauaji, kwa hiyo unawekwa ndani. Sasa ngoja nikwambie. Kizuri zaidi ni kwamba ukiingia kule ndani nimekupambania, utaenda kuwa nyapala wewe. Mama. Pambana, kaonesha tabia nzuri.
Hivyo una akili timamu, hebu samani, wewe una akili timamu, una akili timamu.
Sawa? Sasa na kifungo eti ndio kufa, unaenda kuishi kule ndani.
Nani amekwambia mimi nataka kwenda kuishi ndani?
Unaepuka maisha ya watu wenye husda huku mtaani.
Wewe mbona hujaepuka kwenye hili swala? Mbona wewe hujaepuka?
Mi dunia bwana naiweza.
Unaiweza kwa mimi.
Na walimwengu ni wangu hawa.
Kwa hiyo mimi walimwengu hawa sio wangu, wewe ndo mlimwengu.
Wewe nenda na kidogo sikukuacha hivi hivi, nimekuandalia kidogo kaposho ili hata unavyoenda jela upate hata ya chai njiani, mkiwa mnaenda jela kuwekwa ndani.
My Lord, I wonder.
Wewe mimi sijakuelewa unajua. Hivi uko serious ile kesi au wewe unajua mimi sikuelewi mpaka muda huu.
Yaani nimekupambania, ulikuwa unataka unani iwe kesi ya madai ambayo madai usingefungwa.
Hata si ndio kesi yangu mimi naodaiwa, nimekwambia wewe pale, ni kweli tunadaiwa, ni uongo kweli?
Sasa ni ukweli.
Tuwazunguche, tuwape kidogo kidogo. Wewe umesema fedheha. Nani amekwambia mimi naogopa fedheha?
Mimi sija mimi si
Kama nimeweza kuogopa watu, kuwadhulumu watu, mimi nitaogopa fedheha?
mimi sawa, sijataka kuwazunguka. Ebi ni wazungushe zungushe. Nikupatia kesi ya mauaji. Kwa hiyo wale wadeni hawakutazami tena. Nauliza huyu ni muuaji sio mdeni. Oh shit. Unaweka ndani. Unaenda kwa kesi. Kwanza ukienda kule jela kuna utaratibu wanakuuliza umeingia huku kwa kosa gani? Ukionekana mwizi wa kuku wanakupiga mabao. Wewe unasema nani mwizi, nani muuaji? Watu wanakuogopa. Unaitwa nani? Jina niambie, taja haraka.
Hivyo unajua mimi nakuangalia kwa jicho ambalo la ajabu sana wewe.
Nachanganya wateja.
Unajua nakuangalia kwa jicho ambalo la ajabu sana wewe.
MC.
Eh? Kwa hii hukumu yake ni lini?
Shika, shika. Hii hukumu yani kesho sawa, unapata hukumu siku kadhaa unawekwa ndani. What the luck.
Umemaliza.
Bahati yako bwana.
Milioni yangu niliyokupa 20, eti milioni milioni 15.
Si ndo kidogo hapa? Hii hapa ndo kidogo kilichobakia hiki hapa.
Kwa hiyo mimi maisha yangu yanaishia huko.
Hayaishii huko, wewe unaenda kule unapata uongozi, yani kama kiranja. Hivyo unajua Nyapala anamzidi mwenyekiti wa mtaa huku nani huku maisha kawaida.